Saki, jalimu letu katika Chuo Kikuu cha Maaskofu pamoja na msaidizi pia wa Baba Paroko katika parokia yetu ya Bikira Maria Mama wa Fatima, mpendwa kijana wetu Padre Emmanuel Madinda, mwanafunzi wa Chuo Kikuu na msaidizi wa Baba Paroko kule parokiani, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu na MC wa askofu, wapendwa mafrateli, wapendwa watawa wa kiume na wa kike tunaosali pamoja, wapendwa kamati tendaji ya kigango hiki cha kutukuka kwa msalaba wa Bwana, wapendwa wanafunzi, wapendwa wanakwaya wetu, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa wazazi, wakina baba na wakina mama, wapendwa utoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa wageni wetu na wengine wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Basi jamani, nimelazimika kusimama hapa altareni katika mahangaiko yangu. Nyinyi wana wa kanisa hili, kama nilivyowaambia siku moja, mgawanyiko ulioko, kuna kanisa la Yesu hapa, kuna la Paulo na la Apolo. Lakini sasa wote ni Wakristo. Kwa hiyo mimi napata shida sana sasa, niwahubirie wanani? Niwahubirie hao huku ndani, niwahubirie wale kule nje, nahubiria upande huu wakina Apolo. Basi mimi nahangaika hapa niweze kuwaona walau kidogo kidogo wote, maana wote ni watoto wa Mungu jamani. Hakuna wa Yesu hapa wa Apolo na wa Kristo, wote ni wa Yesu. Na nawapa pole sana kwa mgawanyiko huo, lakini basi ni mapungufu ya wakati, naamini yatapita tu siku moja. Hongereni sana kwa kuwa wavumilivu. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa tuanze na hilo neno la Injili hapo. Yesu amesema kwa mwanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Yale mambo Yesu alikuwa anawaeleza pale yamewapa shida kidogo. Mitume wanauliza itakuwaje, mbona haya mambo ni mazito? Anasema kwa mwanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Sasa kuna jambo moja katika masomo ya leo linaloleta uchungu sana, hasa kwangu mimi. Kila ninapotafakari hiyo Injili ninapata maumivu. Ni juu ya huyu kijana aliyepata nafasi ya kukutana na Yesu na kuwa na mazungumzo na Yesu. Alibarikiwa, Yaani kukutana na Yesu na kuanza majadiliano, wameanza mbali. Mheshimiwa mwema, nifanyeje nipate uzima wa milele? Naye akaanza na Yesu eti anakuwa kwa kawaida hivyo kabisa, ni kama mtu umemkuta barabarani tu mkapendana, na wanaanza kumjibu, ambaye kwa nini unaita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, ni Mungu. Lakini basi kama unaongelea habari ya wema, shika amri, si unazifahamu? Usiue, usizini, usiibe, da, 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 si unazifahamu? Mwambia ndiyo, hizo zote ninazifahamu. Lakini tuone kitu cha kufurahi na yani bahati ya ajabu aliyopata huyu kijana, yuko katika mazungumzo na Yesu, yuko katika mazungumzo na Mungu, yani amempata Yesu. Mimi leo asubuhi nilikuwa nawaambia kule parokiani Urumama jinsi ilivyo shida kukutana na Baba Mtakatifu, hata kama ni askofu. Utafanya appointment kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni wengi ulimwengu mzima, maaskofu kutoka kule Nigeria, kutoka kule Australia, kutoka Afrika ya Kaskazini, kutoka yani ni Baba Mtakatifu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni mote.
Na ana appointment nyingi. Kwa hiyo pia kwenda kumwona ni kitu kizito sana. Ni kitu kizito sana. Yaani ni nini hiyo unaenda kumwambia Baba Mtakatifu huku ana waandamizi wake wengi tu? Basi labda unaweza kujidanganya hapo, yaani useme kitu cha uongo, nina dhambi yangu, ninataka kuungama kwa Baba Mtakatifu. Ninaomba tu unifikishe kwake. Wakisikia hivyo wasema kwenye mambo ya dhambi bwana tumwachie. Lakini sasa si utakuwa umesema uongo. Ukifika kwa Baba Mtakatifu lazima tena uungame kwanza. Lakini si rahisi hivi. Sasa just imagine huyu kijana, it was so simple. Ilikuwa rahisi kweli. Amekutana na Yesu huko barabarani tu, wakaanza mazungumzo na Yesu, akawa mwema, akawa muungwana, akawa mnyenyekevu, akawa mdogo, wakaanza majibizano. Sasa kinachoumiza, huyu kijana ameshapata hiyo bahati, wameongea hivyo na Yesu. Sasa Yesu alipomweleza Yesu jinsi anavyojitahidi, Yesu akamwambia ni sawa. Yesu akampenda. Fikiria hilo, Yesu akampenda. Maana yake nini? Aliona yule kijana sura yake, yani ilivyo na anavyoongea, akaona huyu ni wangu, huyu ningependa kumfanya mwanafunzi wangu. Ana yani kabisa lakini kuna kitu ambacho bado hawezi kuwa mwanafunzi wangu, lazima ajiachie. Hakuna, lakini ni mzuri. Yesu alipendezwa naye. That is the, yani hiyo ni credit. Yesu alipendezwa naye. Yule kijana Yesu alipendezwa naye, akampenda. Akampenda. Sasa akampa condition moja tu, sharti moja tu. Aliona kule ndani kuna kitu kimoja ambacho kimebaki, ninataka kumkamata yule kijana awe wangu. Huyu anaelekea kabisa, anaweza kuwa mwanafunzi wangu. Akamwambia, nenda ukauze mali yako yote urudi. Oho, pale akawa ameguza moto. Sasa cha kusikitisha kiko wapi? Yule kijana akaondoka amekunja uso, akaondoka kwa huzuni. Akaondoka kwa huzuni. Yaani unatoka kwa Mungu na huzuni. Very unfortunate. Ametoka kwa Mungu na hasira. Yaani amekunja uso. Kwa kawaida kukutana na Yesu, kukutana na Mungu ndio furaha yenyewe. Unatoka huko na furaha, unakuja kuambukizia na wale wengine, kama vile Musa alivyokuwa anateremka kule mlimani, yaani amejaa utakatifu, yaani unawasumbua wale wenzake huku chini, yaani hawezi kumuona. Kwa hiyo maana alikuwa anawakawaka moto kule kwenye uso. Basi wakamuomba waweke shela kidogo kama hizo wanazovaa masista, kama hizo walizovaa, afunike uso ule wasimuone, kwa sababu alikuwa anawatisha mno. Musa alikuwa analeta umungu kwa watu. Sasa huyu, jambo la kusikitisha sana, ametoka kwa Yesu akiwa na huzuni. Very bad. Very, very bad. Sasa la mno ni nini? Yaani mimi nawaambia watu kweli, mimi Yesu angeniambia hivyo. Yaani unajua umekutana na Yesu, Umekutana na Yesu, ni Mungu wa milele. Yeye ndio uwingu wenyewe. Yaani kweli mimi angeniambia hivyo, si niko kwenye magoti yake, ningemwambia hiyo, yaani nikauze nini? Wewe uza, mimi sitoki hapa, mimi na wewe, nabaki na wewe hapa hapa. Wewe uza, waambie watu, si unafahamu watu wengi, waambie wachukue hiyo mali yangu, mimi sitoki tena hapa Yesu. Mimi nakumbatia ni wangu, niende wapi? Oho, lakini hakufanya hivyo. Lakini amekutana na Yesu, amekutana na umilele, akaachia. Sasa hapa kuna jambo la kujifunza. Ni nini cha mno? Ni kwa vile Yesu alimwambia nenda ukauze ulivyo navyo na urudi. Na baadaye Yesu ameendelea, alipoacha kurudi, Yesu akaendelea kueleza jinsi ilivyo ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini ndugu zangu, turudi nyumbani. Kuwa tajiri sio dhambi. Naomba mnisikilize vizuri nyinyi ndugu zangu mwenye magari mazuri mazuri, mmepaki huko nje, na nyinyi ni matajiri. Msiende mkauze haya magari mseme eti askofu amesema matajiri, yani hata ngamia anaweza kuingia kwenye tundu la sindano, lakini sisi matajiri wenye magari, msiwe na wasiwasi.
Kuweni na magari bwana, mtupe lift ya kwenda hospitali sisi tunapoumwa. Kuweni na magari mtusaidie huko barabarani, msaidie watoto wa shule maskini. Kuwa na magari hata matatu, kuwa na fedha, kuwa na maorofa, it's not a problem at all. Sio hoja, si kitu cha kuhangaika cha kusema kwamba nitakwenda motoni. Kwa nini uende motoni? Si zawadi za Mungu. Mungu amekujalia zawadi. Sasa tatizo liko, unazitumiaje? Unazitumiaje zile zawadi? Yaani kama umezikumbatia, umekamatwa na zile zawadi na yale magari na zile fedha zilizoko benki na zile zilizoko benki za Nairobi na zile zilizoko Uingereza, yaani umekamatwa. Lakini hata mngekuwa na hayo magari matatu, alafu kwenye benki sijui mna International Bank in Dar es Salaam, International Bank in Nairobi, International Bank in New York, International Bank in Rome, yani hakuna shida. Kwamba je, wewe ni wa Yesu? Unamwambia Mungu asante kwa zawadi hizi, kwa kweli mbele yako hizi ni vipaji vyako, ni vitu vidogo sana ukilinganisha na wewe Mungu. Wewe ndiwe wa thamani, wewe ndiye furaha yenyewe, wewe ndiye amani yangu, wewe ndiwe kila kitu kinachonipa furaha. Hivi vingine vyote umenipa ni vya kwako, na naomba Mungu Roho Mtakatifu aniongoze nivitumie kama unavyotaka. Yaani ukitumia hivyo, utajiri si kitu kibaya hata kidogo. Ni lazima tueleze, tutoe katekesi nzuri ya utajiri. Utajiri unakuwa mbaya pale tunapokamatwa. Huyu kijana amekamatwa, amekamatwa kabisa, amejifungia pale. Kwa hiyo ameona it is better to die, ni afadhali kufa kuliko niachilie hapa Yesu anaponiambia. Sasa kwa hiyo inageuka pale, ndio Mungu wako alipo, pale ndipo unapoabudu. Umeshamwacha Mungu wako na mkombozi wako umeshamweka pembeni, kumbe wewe unaabudu ule utajiri. Sijui alikuwa na fedha, sijui alikuwa na ng'ombe, sijui alikuwa na nini. Sasa kumbe pale alipiga magoti mbele ya Yesu kwa unafiki tu, lakini magoti ya kweli yako kwenye zile ng'ombe zake na kule kwenye fedha zake zilizoko kwenye mabenki ambayo ni international, wapi na wapi na wapi, ndipo nafsi yake ilipo. Kwa hiyo pale alikuwa anamsumbua tu Yesu. Naona kuwa na utajiri tuweke vizuri. Nyinyi wenye utajiri msiogope, endeleeni tu kukazana, lakini anza na misa takatifu asubuhi saa 11, saa 12, mwambie Yesu Ekaristi, naomba upeleke baraka zako zote kwenye ng'ombe zangu, kwenye magari yangu, kwenye fedha zangu, na moyo wangu ukamate, ulinde moyo wangu nisikamatwe na chochote. Mimi ni wako kwa milele. Endelea kuwa na magari, endelea kuwa na fedha. Msaidie askofu maskini kama mimi, niendelee kujenga shule za watoto, niendelee kujenga nyumba za mapadi wangu na za masista kule na kule. Nileteeni fedha. Mlio na matajiri, msiogope. Wewe na fedha mniletee. Hapo ni vipi jamani? Hapo yani hapo mbona tena kuwa? Yaani mniletee. Sasa mniletea uko pale pale kwa Yesu. Kuniletea askofu wa Moshi anazipeleka wapi? Najenga nyumba za masista kule Tarakea, najenga nyumba za mapadi, najenga nyumba za waseminaristi, nyumba za waseminaristi wangu wamekuwa wadogo, zimekuwa ndogo sana kule Karanga. Najenga nyumba za waseminaristi, najenga nyumba za mapadi. Jimbo la Moshi kila siku asubuhi linapanuka. Sasa tuna parokia 87, lakini sehemu nyingi sana hakuna miundombinu, infrastructure. Nipeni nikafanya infrastructure kule Kitongoria. Kitongoria hakujakaa vizuri hata kidogo. Kule karibu na Kenya. Nileteeni fedha zenu. Nyinyi matajiri msiogope. Leteni tufanye kazi ya Yesu. Nileteeni tufanye kazi ya Yesu. Yaani sema hizi ni Yesu amenipa na zitumike kwa Yesu anavyopenda. Yesu nichunge, nisikamatwe na hawa ng'ombe na hizi fedha na haya magari. Na hata mke wangu ninavyompenda nisikamatwe naye. Nijue kwamba kwa kweli nampenda sana, lakini Yesu ndiye anachukua nafasi ya kwanza pia. Naona yaani utajiri, msiogope utajiri. Zidisheni utajiri, lakini katika jina la Kristo. Yote katika jina la Kristo. Ninafanya yote kwa jina la Kristo. Ninafanya hivi kwa jina la Mungu. Mimi sina chochote, ni mtumishi nisiye na faida. Ninafanya tu kama Mwenyezi Mungu anavyoniongoza na Roho Mtakatifu nifanye. Hapo mtapata mbingu. Matajiri mtapata mbingu tu, asiwadanganye.
Matajiri hapa Moshi, najua kuna matajiri. Msiogope, endeleeni kuwa matajiri katika mstari huo. Endeleeni kusaidia kanisa, endeleeni kumsaidia askofu maskini kama mimi, leteni fedha nijenge nyumba za masista na za mapadri na shule za watoto, leteni. Hapo mnamjengea Yesu, hamjengei mtu. Kwa hiyo muendelee kufanya vizuri. Matajiri hapo vipi? Mmejisikia vizuri? Sasa ninyi watoto wa shule mnaitikia kitu gani? Nyinyi mna fedha nyinyi. Nauliza matajiri huko nje, yaani hapo sawa au sio sawa? Safi sana. Leteni fedha kwa askofu wa Moshi ajenge mashule ya watoto. Usiogope. Sasa lakini turudi na kwetu. Ni kitu gani kimekosekana? Kule kwenye somo la kwanza kuna fadhila muhimu sana inayozungumzwa na ndio inakamata masomo ya leo yote. Unazungumzia juu ya hekima. Hekima, kwamba ile hekima, alisema alitamani sana kuwa na hekima. Hekima ni kitu cha juu sana. Hekima ni fadhila, ni zawadi, ni hazina, ni tunu ya juu kabisa tunapoongea mambo ya Mungu. Hicho kitu kinachoitwa hekima ni cha juu kabisa. Kule mwishoni amesema nilivutwa na mambo mengine, lakini baada ya kuona kwamba napata, niliona kwamba utajiri wangu wote ndio ile hekima. Sasa ndugu zangu, na hata sisi tunakamatwa sana. Na sisi sasa hivi kwa tunazungumzia matajiri, turudi hata kwetu tu. Tuko kwenye ulimwengu ambao ni wa vitu, ulimwengu wa vitu, ulimwengu wa sayansi, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa mawasiliano ya kila aina. Kwa hiyo na sisi, yani sio habari ya matajiri tu nilikuwa naongea hapo, msamehe tu kijana wangu na ndugu wetu wema mlio matajiri, lakini wote tu tunasemwa leo kwenye masomo ya leo kuanzia na askofu. Ni lazima tuangalie, tuwe macho sana ile hekima inayozungumziwa na mwandishi kwenye lile somo la kwanza. Anasema ni kitu ambacho ni kikubwa, ni cha pekee, ni cha juu, yani alikitamani sana, maana kimepita mambo yote kule kuliko hata utajiri wote. Na anasema alipokiona, alipopata, yani akaona ni kubwa kuliko hata utajiri wote wa ulimwengu. Ni ile roho, ni ile fadhila ya kujiunga na Mungu. Yaani hekima ndiyo hiyo, ile fadhila kuu ya kujiunga na Muumba, kuona kwamba kwangu mimi Muumba wangu ndiye wa kwanza, ndiye anayeshika nafasi ya kwanza, na masifu yangu, furaha zangu, yote ni kwake kwanza, na vyote nilivyo navyo sio vya kwangu, ni vya kwake. Mimi si kitu. Yaani kuwa na huo moyo wa namna hiyo, huo moyo wa namna hiyo, hiyo tabia ya namna hiyo ndiyo hekima, ndiyo zawadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia ndani ya moyo wako, ndiyo hazina ya pekee ndani ya moyo wako, ndiyo zawadi, hazina, ndiyo tunu ya mbingu, tunu ya mbingu ya pekee kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ndani ya moyo wako. Ukiwa na hiyo, mengine yote yanakuwa katika taratibu, taratibu nzuri. Yaani zipi? Kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Yote yanafanyika kwa kadiri ya mpango mtakatifu wa Mungu. Yote yanafanyika kwa jina takatifu la Mungu. Kwa jina takatifu la Mungu, si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mjomba wangu. Yanafanyika. Hata kama unapofanya hivyo, unafanya vizuri kule nyumbani, yaani unapamba kule nyumbani kabisa, unasaidia kigango kinakuwa kizuri kabisa, unasaidia ndugu zako anaenda shuleni, unamsaidia mama yako anakula vizuri. Lakini unajua unapofanya hivyo, sio kwamba ndio umekamatwa na mama, umekamatwa na mke wako kabisa, yaani huwezi kufanya chochote, yaani unamwabudu Mungu wako, unapiga magoti mbele yake, yaani kama Mungu, yaani hata kama ukifanya kwa ajili ya mke Ni vizuri kabisa, fanya kwa ajili ya hospitali, fanya kwa ajili ya watoto yatima, lakini usikamatwe kwa namna yoyote ile kwamba hapa sasa, hapa ndio kwangu, nimekamata hapa, hapa na inasaidia hapa, unajua wako maskini sana, bila mimi hakuna chochote. Au basi kwenye zile fedha zako ambazo unazo umepata benki siku ile, unaweza kuta ni milioni 5 tu au milioni 10, yani unasihesabu usiku mzima. Tuko kwenye mwezi wa Rozari, yani familia hapa imepiga magoti wanasali Rozari, wewe unahesabu fedha zako milioni 5, hivi nimepata ngapi leo? Hivi ni milioni 6 au ni milioni 5? Unaanza unahesabu unahesabu unahesabu, yani unaona, yani unachanganyikiwa, unaanza tena unayachanganya yote, unaanza tena unahesabu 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 unahesabu, unafunga matuta, lakini unasema lakini mbona zilikuwa milioni 6, mbona zinakuwa 3 tu? Unavuruga tena, unachukua chupa ya bia unakunywa kwanza upate akili. Ni saa ngapi hiyo? Saa 6 usiku. Yaani sasa hapo umeshakamatwa ndugu yangu, umeshakamatwa. Yaani moyo wako na roho yako, maelekeo yako ni kule. Hapo ndipo pabaya, hapo ndipo pamemfanya yule kijana akakosa ile bahati ya kuwa na Yesu. Amekosa mbingu pale, amekosa mbingu. Alikuwa amekutana na umilele pale, akafanya upumbavu, amekamatwa. Tuangalie tusikamatwe na chochote kikubwa cha katikati wala kidogo, hakuna. Sisi ni Wakristo, tuombe hiyo hekima sasa, hiyo fadhila ambayo inatuinua namna hiyo, tunaona kwamba sisi ni wa Mungu, na kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mwanafunzi wa Yesu ni utajiri wa ajabu, ni kupendelewa kwa ajabu. Yaani Mungu huyu aliyeumba mbingu na dunia, akaumba bahari, akaumba wanyama wote, mimi yani niko mimi na yeye tunatembea, yani tunatembea pamoja, yani tuko pamoja, hakuna chochote, kila kitu tunafanya kwa sifa na utukufu wake. Hapo ndipo unakuwa mtakatifu, hapo ndipo uko vizuri. Tusikamatwe kwa namna yoyote, tusikamatwe na askofu na mapadi na watawa na wababa wa ndoa na wakina mama wa ndoa na wanafunzi na vijana wetu, msikamatwe kwa chochote dunia hii, yote ni uchafu tu, lakini vitumie vile vitu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ndipo sasa navyo vinageuka vinakuwa ni vya maana sana, vinakusaidia unapata mbingu. Yesu akikuona ulivyo mkarimu kama yeye, unavyotoa vitu kwa utajiri, unavyotoa vitu bila kurudi kujiangalia. Naomba mnipongeze kidogo. Unajua niwape mfano mmoja na utoa kila siku. Kule Kahama nilikuwa najenga kanisa kuu. Sasa watu wa pale Kahama mjini, kwa kweli Kahama kuna fedha sana. Wamenisaidia sana pale Kahama mjini. Sitakaa nisahau Kahama. Kahama kuna matajiri wengi sana pale mjini. Wamenisaidia sana kujenga kanisa kuu na nyumba za askofu na nini, hatukuwa na chochote. Sasa siku moja akasema mtu mmoja ambaye alikuwa anasaidia sana. Anasaidia sana kwenye nini? Anasaidia sana kwenye magrili. Haya magrili haya chuma hizi. Sasa akasema, sasa baba mwambie huyo askofu wenu nimechoka. Yaani kila wakati, yani mnaniomba hivi tu, mara sijui simenti haijatosha, mara nini. Nikamwambia mapadi, nenda kuambia askofu amesema, sasa tutakimbilia wapi? Wewe tunakufahamu tu ndiye baba yetu. Akamwambia sasa kama mnanitambua hivyo, mbona huko kanisani mimi nakaa ile benchi la mbele? Kile hicho oksijeni mnachokibeba kinachovuka moshi, mbona naona mnamfukizia tu askofu, mnafukizia msalaba, mimi hamnifukizii. Anataka akafukiziwe chetezo. Yaani watumishi wakimaliza wanainama kwake kwa baba nani? Anainama hapo kwa baba Emanueli, ya cha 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 cha. Pumbavu, ukishafikia hapo umekwisha. Wewe unataka tukuabudu? Tunafukizia msalaba mtakatifu wa Bwana uliotuletea wokovu. Tunafukizia altare. Altare maana yake ni Kristo. Tunafukizia hapa. Bali anafukizia maana ni alama ya Kristo. Ndiye anajitoa hapa kwa niaba ya kama Kristo alivyojitoa. Anajiunganisha na Kristo kujitoa sadaka iende kwa Mungu. Wewe unataka kufukiziwa? Unataka kufukizia moshi? Aha. Sasa tukishafikia hapo tumepoteza yote. Ndugu zangu, msifikiri na sisi tuko salama. Na askofu anayezungumza hapa na mapadi na waamini wote, hatuko salama kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Ni lazima tusimame imara. Tusimame imara katika imani yetu kwa Mungu. Tusimame imara katika, yani hata kama wabatizwa, mseme kwamba ni mapadi na watawa ndio Tunapaswa kufanya vitu kwa jina la Kristo, na wote tulipobatizwa tulifanywa kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Na zaidi ya hapo, Mungu alituumba ili iwe nini? Ili tumpende, tumjue. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, na baadaye tukafanye nini? Tukaishi naye mbinguni kwa milele. Sisi ni wa mbinguni Bwana, sisi ni wa Mungu wa milele Bwana, sisi ni wa Yesu wa milele Bwana, sisi ni wa mbingu ya milele. Kwa hiyo na nyinyi pia Wakristo wa kawaida msiseme hayo mambo ya kusema kwamba kila kitu ufanye kwa jina la Yesu na usikubali kabisa ukamatwe. Hayo ni askofu na mapadri wake na watawa. Na nyinyi waamini wote mjichunge sana, msikamatwe. Msikamatwe na vitu vya dunia hii hivyo kwamba unaviabudu. Vinakufanya unakosa misa ya Jumapili, vinakufanya unakosa usingizi, unahesabu fedha. Hiyo milioni 5 mbona ni rahisi sana? Yaani unaleta tu, yani tuna mashine vya kupitisha mara moja pale ofisini, tunakupitisha mara moja hivi. Yaani milioni 5 imebaki 200. Wewe unahesabu siku mzima, yaani mpaka asubuhi macho yamevimba. Ndio adhabu yako hiyo sasa. Sasa msicheke, dunia hii tunaishi sasa, kuna vitu vya ajabu. Wengine ni muziki, wengine ni kukaa kwenye televisheni tu tangu tunapoanza rozari saa 2 mpaka saa 7 usiku. Kuanzia watu walio na heshima sana mpaka juu. Yaani kuanzia juu watu walio na heshima sana mpaka chini. Unakuta pale kuna mtu wa heshima sana na kuna watoto wa shule pia wa darasa la 3 la 4 wako kwenye sehemu yao ya television, na baba anakwenda anamwambia, are you satisfied? You can continue. The world is for you. We are dying, the world is for you. You can continue. Baba anamwambia endelee tu. Maendelee tu, ulimwengu ni wa kwenu, sisi tunakufa tunawaachia. Yaani baba hapo hujasema vizuri. Watoto waende wakalale saa 2:30, saa 3 waamke waende kanisani, asubuhi waende shuleni. Unamwambia endelea tu. Inaendelea mpaka saa 8. Na wakiona kwamba wanachoka choka pale wanataka kulala, wanaenda kwenye kasto ka vinywaji pale. Si wameshaona baba akichoka kidogo, anachukua moja baridi moja moto, anakwenda na kale katoto kanasoma darasa la pili, kanaanza na bia yake kwenye saa 5 usiku. Msicheke, kuna vitu vinavyoendelea katika familia na katika ulimwengu wa sasa vya ajabu. Tumekamatwa, tumetekwa vya ajabu. Yaani ni kwa nini hatuendi misa takatifu? Ni kitu gani kinachokufanya usiende maungamo uweze kumpokea Ekaristi Takatifu kwa moyo uliojaa uchaji, uliojaa utakatifu, uliojaa weupe kwa Yesu? Ni kuna shida gani? Mapadi hapo hapa altareni wako wanne. Ni kitu gani usiende ukajifunue tu? Yaani hawa ni Yesu, ni alama ya Yesu. Ni kwa nini hatuungami? Tumekamatwa na nini? Tumekamatwa na nini? Kuna wengine mnapokea Ekaristi Takatifu mstahili. Nasema bwana siku hizi bana it's common bwana. Yaani siku hizi imeshakuwa, yaani sio lazima uungame. Watoto wanakwenda tu. Si ndio unaona kwamba maandamano yanakuwa mengi sana. Sasa hapo umeshakamatwa, hutaki kuonyesha unyenyekevu, kumwambia Mungu nimekosa, jambo hili nimeacha, ninaacha, ninataka kufuata taratibu zako, niongozwe na hekima yako takatifu itakayonielekeza nifuate taratibu zako. Taratibu zako ulivyoziweka tangu milele na kwenye kanisa na katika mafundisho ya kanisa. Nataka kurudia hapo. Wewe ni kwa nini daima unajihurumia? Hutaki kuguzwa. Haya, angalieni tu ulimwengu sasa hivi wa simu. Wa simu. Mnalala na simu. Na mimi siwezi kudanganya kwa sababu ya nafasi. Nafasi ya askofu. Mimi na mapadi karibu 200 hapa jimboni. Kwa hiyo siwezi kusima simu usiku, naogopa, na imetokea mara nyingi. Wananipigia, baba askofu, tumekamatwa pale parokia, tumelala hapa. Baba askofu, kuna mgonjwa hospitali. Baba askofu, tunasikitika baba, kwa nani fulani ameshatangulia mbinguni. Sasa lazima nifahamu, inanitesa. Singependa kubaki na simu imefunguliwa, lakini nafanyaje? Na hapo hapo tena namuomba katibu, na wewe uache hivi, maana wakati mwingine yani napotumia madawa hivi naweza kuishia kwenye usingizi. Naomba ukaniamshe mara moja, gonga mlango uniambie siku ile kuna padri ambaye anapaswa kupelekwa hospitalini mara moja, tunapaswa kumrusha Uingereza akapate operation. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni situation, ni nafasi. Lakini kuna watu tunalala sasa na hizo simu. Moja upande wa kulia na moja upande wa kushoto. Limoja likubwa, lingine kidogo. Mnalala nazo. Kweli au uongo? Ehe. Mapicha hayo yanayoangaliwa huko, Yaani mpaka watu wanaamka tunapoenda kanisani asubuhi pale kanisa kuu, yaani kuna mahali ambapo wanakaa watu ajabu ajabu. Mimi siwezi kusema jina lao nikiwa huko altareni. Yaani karibu na kanisa kuu hapo tu. Kweli tunapokwenda na waseminaristi wangu na mapadi vijana tunakwenda kuabudu, kweli wanaona pale kuna wanaume wengi sana na kuna watu wengine sana wako hapo wamejachofuliwa. Ni saa 11 asubuhi hiyo. Ni Wakatoliki. Ni Wakatoliki, bila shaka ni Wakristo. Sasa kama umekamatwa kwenye maeneo ya namna hiyo na hutaki kujiachia, yani wewe utasemaje? Ni tofauti na yule kijana. Umekamatwa. Sio lazima ukamatwe tu na utajiri wa ng'ombe, lakini kuna vitu vimetukamata huku ndani vidogo vidogo tu. Yaani simu itakufanyiaje? Yaani wewe unabaki na utembee kwenye hiyo mitandao yote, uone Marekani kuna nini, Australia kuna nini, India kuna nini, na Roma kuna nini. Yaani mahangaiko haya yote na hakuna chochote ambacho kina nguvu kuliko ile sala ya Rozari Takatifu ambayo hukuisali, kuliko ile rozari ya huruma ambayo hukuisali, kuliko hata sala fupi tu mara tatu: Yesu, Maria na Yosefu, Yesu, Maria na Yosefu, Yesu, Maria na Yosefu. Bwana Yesu, naiweka roho yangu mikononi mwako. Yaani hayo yote hayana nguvu hata kama sala ya namna hiyo, sala fupi tu. Bwana Yesu, naiweka roho yangu mikononi mwako. Sijui nini kinatokea usiku huu. Ni kwa nini tusirudi kwenye mazoezi kama hayo? Tumekamatwa. Tumekamatwa. Jumapili hakuna kuja kanisani, watu wengi wa Kristo. Yaani wanakimbia eti, yaani tunapotoka pale waskofuni saa 11, yaani kuna watu wengi sana, lazima twende taratibu, dereva asikanyage watu, maana bado ni giza giza. Watu wengi sana wanakimbia asubuhi. Safi kabisa kufanya mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi, unaoga uende misa takatifu ya pili au ya tatu kanisa kuu, na indalala muziki mpaka jioni. Tumekamatwa. Tumekamatwa. Haya. Fedha, kuna watu wanaopenda fedha sana. Akiona fedha tu, yani anatabasamu, yani meno yake utayaona yote. Ameona fedha. Yaani kutoa hata mchango hapa kanisani ni malalamiko. Ndio hawa wanatuandikia barua, wanasema huko kanisani kumekuwa sasa ni mahali pa kununua fedha, ni mahali pa kuomba fedha. Yaani anaandika barua, anapotosha hata Wakristo wema. Haya, zaka hatoi. Hatoi zaka kabisa, ile moja ya kumi, lakini uwezo anao mkubwa kabisa. Kwenye maparokia kuna watu wengi, Wakristo wengi kabisa, wana majina mazuri. Yohani Maria Vianney. Wewe mtakatifu nani? Wewe jina lako Yohani Maria Vianney. Zaka unatoa? Ah, usiniulize hapo bwana. Haya. Na wewe unaitwa nani? Martini wa Porres. Jina zuri eh. Yaani yuko mbinguni na sikukuu yake tunaifahamu ni tarehe 3 mwezi wa 11. Sasa namna gani kanisani unakwenda? Acha baba askofu, siku hizi tumechoka choka baba, unajua miguu inauma. Yaani kwa kweli siwezi, yaani huwa natembea na fimbo siku hizi. Zaka unatoa? Watu wengi hawatoi zaka. Tumekamatwa. Yaani wewe hivi kinachokufanya usitoe zaka ni kitu gani? Ni 1 kwa 10. Ni kitu cha Mungu. Kiko kwenye Agano la Kale. Ni lazima umpe Mungu mali yake kile alichoomba. Wewe unapokula kitu cha Mungu utaendelea kuishi vizuri kweli? Nauliza, kwa nini mnakula kitu cha Mungu? Ile 1 ya 10 ni ya Mungu. Unapata shida gani kuitoa? Sasa hapo tumekamatwa, hatujatoa hata 100 kwa 10. Eti mapadi. Watu wote wanatoa zaka parokiani? Wote kabisa wanatoa? Labda ni parokia yenu, mshukuru Mungu. Parokia nyingi hawatoi na wanawaambia Wakristo achaneni kutoa hizo fedha, mapadi yetu yananenepa tu, acha. Yaani hizo ni dhambi. Sasa ndugu zangu, tusikubali kukamatwa kwa chochote. Kwa chochote. Sasa misaada ni nini baba askofu itakayotusaidia tusikamatwe? Tuwe watu wa sala. Watu wa sala tunaounganika na Mungu daima. Watu wa sala. Tuwe watu wa kupenda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linatusaidia sana. Linatutuliza, linatufundisha, linatukemea na linatuonyesha pia namna ya kufanya. Neno la Mungu lina ajabu. Tunasema na limesemwa leo. Tumesoma kutoka Waibrania 4 Ule mstari wa 12, neno la Mungu li hai, lina nguvu na linakata pande zote mbili, yaani halikopeshi. Yaani ukilisoma vizuri na kulitafakari linakwambia kila kitu kwamba baba, hapa hapana, hapa unafanya vizuri sana, hapa hapana. Lazima linakata, ndio maana yake linakata pande zote mbili, halihurumii, halichengechengi. Neno la Mungu ni Kristo anayefundisha watu wake, aliye mwalimu mkuu. Ni hai, ni sasa. Wanasema ni sasa, ni hic et nunc, liko hapa na sasa. Kilatini hic et nunc, liko hapa na sasa. Kwa hiyo lipo, ni hai, lina nguvu, linakata pande zote. Tusome neno la Mungu, tutafakari neno la Mungu, tupende Biblia. Tunazungumza sana kwenye sinodi, kila Mkristo Mkatoliki awe na Biblia ya Kikatoliki iliyoandikwa Iringa, lakini sio Iringa kwa kweli, ni kwa vile tu aliyekuwa mwenyekiti wa liturujia wakati ule alikuwa ni Baba Askofu Tarsisius. Alafu basi wakaandika pale Iringa, maana ilikuwa inatengenezewa kule Bologna, lakini ile ni Biblia ya maaskofu wa kanisa Katoliki. Tusome Biblia, tusome neno la Mungu, tutafakari neno la Mungu. Lina nguvu kubwa sana, litatupeleka daima katika ile hekima inayozungumzwa kwenye somo la kwanza. Ya tatu, misa takatifu. Tupende sana misa takatifu. Tujue kwamba hapa ndipo ambapo ile sadaka kuu ya wokovu wetu inaadhimishwa tena na inamimina neema na baraka zile zile katika zilizofanyika pale Kalvari Yesu alipokata roho na siku ya ufufuko. Baraka ni zile zile, ni imani tu kwamba yuko na sisi hapa, maana alisema huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Na Yesu akishasema ni Mungu, mambo yanabakia pale kama yalivyo, hakuna cha kuuliza swali, arudi nyuma, yeye amemaliza. Huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Kwa namna hiyo akapenda kubaki na sisi katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo inadai imani. Misa takatifu ina nguvu ya ajabu. Ninawaomba pia nyinyi ambao mna uzoefu, wakina baba, wakina mama, nyinyi watawa pia, toeni ushuhuda wa ukuu wa misa takatifu kwa waamini wetu. Hakuna mahali pengine penye utajiri wa mbingu, utajiri wa kiokovu kama kwenye misa takatifu, kwa sababu si yeye mwenyewe yupo, mbingu iko pale. Kwa hiyo niwaombe sana, sala, neno la Mungu, misa takatifu, maungamo. Hakuna ambaye sio mdhambi. Mimi siwezi kukaa mwezi mmoja kabla sijaungama. Naungama mara mbili kwa mwezi. Naungama tu maana mimi ni mdhambi. Mara nimtukane katibu wangu, mara nikasirike na huyu, mara yani, ni lazima tu niungame. Napiga magoti kabisa kwa padi naungama. Mimi ni mdhambi. Mimi ni mdhaifu. Nataka nijitakatifuse ili niweze kuadhimisha Ekaristi Takatifu kwa uchaji, kwa ibada. Kwa nini tunaogopa sakramenti ya maungamo? Kwa ndugu zangu, tukifanya hivyo hatutafanana na yule kijana. Tutakuwa tumejishika na Mungu, na Mungu ndio hazina yetu, ndio utajiri wetu, yote tulio nayo ni ya kwake, na tutaendelea kufanya kila kitu tunasema kwa jina la Mungu, kwa jina la Kristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa sifa na utukufu wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unamaliza hapo, unakuwa hivyo, na Yesu akishakuona hivyo anaendelea kumiminia baraka zake ili na wewe uwe ni chombo chake cha kugawanya kwa wengine. Kwa hiyo tuombe sana hiyo. Yaani tujiunganishe sana na sala, tuwe watu wa sala. Sala za mtu binafsi, za jumuiya, za kanisani, tuwe ni watu wa neno la Mungu, tuwe ni watu wa Ekaristi Takatifu. Tutafute muda wa kwenda kwenye hivi kanisa vya kumwabudu Yesu wa Ekaristi, tukae naye hata kwa saa moja, hata kama ni usiku. Pale mjini tumefungua, tunaabudu muda wote masaa 24. Nyinyi mliokuja na magari mazuri hapo, una shida gani kwenye saa 5 usiku? Chukua hata familia yako, wewe na mke wako, nenda mkakae na Yesu pale, mkaongee mambo yenu na Yesu hata saa moja tu. Yaani ni hapo karibu tu. Na nyinyi pia mapadi mjitahidi muanze vikanisa hivi vya kumwabudu Yesu wa Ekaristi walau kwa siku, kama mko tayari kuingia mpaka asubuhi. Sasa vitu hivyo vinatusaidia sana tusikamatwe.
Tusibane, tusiibiwe, tusinaswe kama yule kijana. Halafu kupenda matakatifu, yote hayo sasa, rozari takatifu, kutembelea wagonjwa, kutoa sadaka kwa watu ambao ni wagonjwa, yaani mambo mengi mengi, kufunga, kutembelea sehemu takatifu, kufanya hija takatifu, yaani yale yote yanayotuunganisha na Mungu, yanayotuunganisha na mbingu. Tukifanya hivyo, si rahisi kuibiwa, si rahisi kukamatwa. Ndugu zangu, ninapoongea hivi hapa, muisikie hii sauti. Kama kuna mtu aliyekamatwa, naomba ujiachie. Jiachie kwa Yesu. Jiachie kwa Yesu, mwambie yote niliyo nayo sio ya kwangu, ni yako, na hili naomba litumike sasa kwa kadiri ya mpango wako mtakatifu. Fanya tafakari. Kama una kitu ambacho ni kikubwa sana kinakusumbua, nenda kwa mababa wa kiroho waulize, sasa nina kitu hiki, Baba Askofu alivyosema kule, ni kwa namna gani naweza kukitumia, yaani ili niweze kuwa huru, niunganishe na Yesu, niunganishe na moyo wa Mungu na sio mimi mwenyewe. Ujibandue, ujibandue, ujibandue uwe wa Mungu. Hatimaye sisi hatutoki na chochote hapa. Na siku unayoondoka, yani kama bado utakuwa kwamba ulikuwa umekamatwa, yani unakufa ukiwa umekamatwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapokuaga tunamwaga mtu ambaye amekufa akiwa amekamatwa. Amekamatwa, kuna kitu kimemkamata hapo kwa nguvu, sijui ni ng'ombe, sijui ni nguruwe, sijui ni fedha, sijui ni nyumba, sijui ni wanawake wanne waliofichwa huko, sijui Dar es Salaam wapi, yani amekamatwa. Ujiachie, jiachie kwa Yesu. Jiachie kwa Yesu, uwe huru. Kumbe naomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Tunapomwona yule kijana alivyoondoka, kwa kweli anasikitisha. Inawezekana kwamba na sisi tuko hapo. Tumwombe Yesu atusaidie. Mungu Roho Mtakatifu atupe ujasiri wa kuachana na mambo ambayo hayana tija katika wito wetu, katika safari yetu ya kwenda kwa Baba. Tuko kwenye kanisa la hija. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tunapokuwa kwenye hili kanisa la hija, tujiachie mambo ambayo hayana tija katika wito wetu, katika safari yetu ya mbingu, tuachane nayo, tujishike na Yesu, tujishike na Mungu aliye yote. Tumsifu Yesu Kristo.